Thank you firstly for everyone for coming out. Talking about our next opponent, talking about Tanzania Prisons. We've just come from an international break. Good moment for us. We took the opportunity to recover our players. It was an important moment for us to regroup, reorganize, and obviously recover some injured players. So yeah, we feel now we are ready. We are ready to get back to competition. We know we're going to face a good competitive team, a team that in the last four games, despite not having won a game, they've been competitive with some very strong teams. So we know what we're going to face, and that's what we're preparing for.
Okay.
Talking about injuries and tactical problems, we don't believe we have tactical problems. Injuries, they came because of all the games, the different surfaces that we played on, the different opponents that we played. But tactical problems, I don't think we have. I mean, so far, we are the best attack in the league. We are the best defense in the league. And if we are top of the table, it's for a reason. We've justified it, and that's the place where we deserve to be. In regards to Tanzania Prisons, obviously, we might have to make some amendments in what our strategy is for the game. But in general, the idea is there. We know the opponent. We played the opponent not so long ago, and we prepared for the game on Saturday. In regards to the goals being scored, like I said previously, we are the best attack in the league. It's a moment. It's a moment in the league. You know, not everything runs as smoothly as you want always, but we believe in what we are doing. We believe in what we are building. And if we are the best attack in the league, it's for a reason. So we trust all our players. We trust the players that we have available. And it's a good opportunity for us in our stadium, in front of our fans, to get back to winning ways and scoring goals.
Swali la tatu kwa mwalimu. Coach, you're coming from FIFA international break. Does this break give an advantage, tactical advantage to the team ahead of coming matches?
Well, the big advantage that it gives us is first of all and most importantly, to recover the injured players, as many as we can. Okay, obviously we don't have all available, but it's giving us an extra week to recover some players, which is important. In regards to the tactics and the dynamics that we have implemented in our team, as you know, we have a game module, we have an offensive process, we have a training methodology, and that's what we stick to. So regardless of the players, we have a vision, we have a way of playing and a way of behaving on the pitch, and that's what's taking us to this place. So we stick to that.
Swali kwa mwalimu kama lipo. Coach, coming from some away games, now you're coming back to your home ground, KMC Stadium. Any call to Wananchi fans ahead of that game?
For sure, we expect the Wananchi fans to be present as always. Not only to be present, but also to be very supportive, because they've been nothing but supportive to us. And for that, we are very grateful always. And we hope to retribute them with a good performance like we have been doing at home, because lately we've played a lot of games away. With the traveling, it's caused a bit of fatigue. It's affected us in certain moments. But now for the next month, month and a half, we have a lot of games at home. If I'm not mistaken, in between this month and the next month, we only have 2 games away. So we have a good opportunity now to get back to winning ways in front of our fans, which is what we want to do.
Habari za asubuhi. Kwa upande wa maandalizi tumeendelea nayo pale tulipoanza kurudi kutoka katika international break, na tumezingatia maelekezo ya mwalimu kuelekea mchezo unaofuata. Kwa hiyo tunaendelea na maandalizi mpaka siku ya leo.
Sawa. Nikaribisha maswali kwa wachezaji.
Msheri vipi?
Safi.
Tunafahamu kwamba golikipa namba 1 Djigui Diarra atakuwa nje kutokana na adhabu ambayo anaitumikia. Wewe sasa ukiwa kama miongoni mwa magolikipa ambao wamesalia, huenda kesho wakapata nafasi hiyo, unawaahidi nini wanayanga kutegemea kile ambacho walikuwa wakipata kutoka kwa Djigui Diarra?
Okay. Nadhani wote tupo hapa kwa sababu ya kuipambania timu na kuweza kupata katika kupambania timu na kupata matokeo yalikuwa sahihi katika michezo. Kwa hiyo kila golikipa ambaye atapata nafasi ataenda kufanya vizuri katika mchezo huo.
Sawa, swali la pili kwa
Okay, mchezo wa kwanza wa raundi ya kwanza pale Dodoma mlipata ushindi wa goli 1 na Prison waliwapa mchezo mgumu sana. Mpo kwenye uwanja wa nyumbani.
Nini ambacho mmekizingatia zaidi kuhakikisha kwamba mnapata ushindi hapo kesho?
Kwanza nadhani kwa sasa ligi yetu imekuwa bora sana, timu nyingi zimeimarika, zimekuwa vizuri, na kuiongelea mchezo uliopita nadhani mwalimu au walimu wameona na pia wanajua nini cha kwenda kufanya katika mchezo unaofuata kuweza kupata matokeo mazuri dhidi ya Tanzania Prison.
Swali la mwisho kwa mchezaji.
Msheri, mambo.
Safi.
Tungetamani kujua mabadiliko gani ambayo yamefanyika katika maandalizi yenu kwa wiki hii.
Nadhani hilo ni surprise kwa walimu kuelekea katika mchezo katika siku ya kesho, na hiyo ni kitu ambacho wenyewe wanakijua na kitakwenda kuonekana katika mchezo. Kwa hiyo ukiongelea hapa si sehemu sahihi, lakini mabadiliko yapo kutokana na mchezo uliopita na lazima itakuwa hivyo.
Msheri, zungumza na mashabiki wa Young Africans ukizingatia kwamba huu ni mchezo wenu wa nyumbani kwenye ligi kuu ya NBC.
Siku zote mashabiki wa Yanga wamekuwa wakitusupport sana katika nyakati zote, na naamini pia katika mchezo huu wataweza kujitokeza kwa wingi kuweza kutupa support na kuweza kushinda michezo hii ambayo ipo mbele kwetu.
Shukrani sana na niwatakie kila la heri kuelekea mchezo wenu wa kesho.
Shukrani sana.